Dalili za mwanzo za ugonjwa wa kipindupindu ni pamoja na kuharisha mfululizo bila tumbo kuuma kunakoweza kuambatana na kutapika. Dalili nyingine ni zile zinazotokana na upungufu wa maji mwilini ambazo ni kusikia kiu sana, macho kudidimia na ngozi kusinyaa, kuishiwa nguvu na kuhema kwa haraka. Ili kujikinga na kipindupindu, zingatia yafuatayo: nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni baada ya kutoka chooni, kabla ya kuandaa chakula na kabla ya kula au kumlisha mtoto. Chemsha maji ya kunywa au yatibu kwa dawa ya klorini. Kula vyakula vilivyoandaliwa katika mazingira safi. Kula chakula kikiwa bado cha moto na funika chakula kilichoandaliwa tayari kwa kuliwa. Safisha vyakula vinavyoliwa vibichi kama vile matunda na mboga kwa kutumia maji safi na salama yanayotiririka. Kumbuka, ukiona mojawapo ya dalili za kipindupindu, nenda haraka katika kituo cha huduma za afya huku ukiwa unakunywa maji safi na salama. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na UNICEF.